Mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa mikoa 31 ya Tanzania wenye kilomita za mraba 45,075. Mkoa huu una ardhi yenye rutuba, uoto wa asili na hali ya hewa inayovutia sana. Kuna milima, mabonde na mito, lakini kubwa zaidi ni uwepo wa Ziwa Tanganyika, ziwa ambalo linashika nafasi ya pili duniani kwa kuwa na kina kirefu cha maji, jambo ambalo huwavuta watalii wengi kufika mkoani humo na kujionea. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2012, mkoa wa Kigoma ulikuwa na watu wapatao 2,127,930, huku kabila kubwa likiwa ni Waha na makabila mengine ni kama vile Wamanyema, Wabembe, Watongwe, Wavinza, Wanyamwezi, lakini kuna mwingiliano wa watu wenye asili ya Kongo, Rwanda na Burundi. Shughuli kuu za kiuchumi katika mkoa wa Kigoma ni kilimo, ufugaji, biashara, viwanda vidogo vidogo na uvuvi. Ambapo katika uvuvi huu tunampata samaki anayejulikana kwa jina la mgebuka, samaki anayesifika kwa utamu na wakazi wa mkoa huo na mikoa ya jirani. Burudani ni sehemu ya maisha ya mwanadamu na mchezo wa mpira ni moja kati ya mchezo pendwa na unaofurahiwa na wengi. Kwa kuliona hilo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF likaamua kuwapatia wakazi wa Kigoma burudani hii kwa kuifanya Kigoma kuwa mwenyeji wa fainali za ligi ya mabingwa wa mikoa maarufu kama RCL. Timu nzima ya TFF ikiongozwa na mwenyekiti wa mashindano Ahmed Mgoi iliwasili Kigoma majira ya saa 3 asubuhi na moja kwa moja kuelekea kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, uwanja ambao ungetumika katika fainali hizo kwa ajili ya kufanya ukaguzi na maandalizi mengine ya awali.
Ya matenders ambao watakuwa wanadili na hivyo vitu. Kwa hiyo ni vizuri kutambua wanaodili na vitu.
Mimi kwa majina naitwa Omar Gindi, ni katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kigoma, ambao ndio wenyeji wa shindano hili la mabingwa wa mikoa kwenye hatua ya fainali. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupelekea tumepata kituo cha fainali, lakini pia maandalizi yetu yamekwenda vizuri takriban kwa asilimia 95. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia natoa shukrani kwa TFF kwa namna gani ambavyo wameweza kuiamini Kigoma kuweza kutuletea vituo viwili, kituo cha awali na kituo cha fainali. Na toka jana tumeweza kupokea timu ya waamuzi, tumepokea timu ya makamishna na timu nzima ya viongozi kutoka TFF. Tunashukuru tumepokea. Lakini nichukue nafasi pia kuwakaribisha. Niwakaribishe watu wote ambao ni washiriki katika shindano hili. Niwaeleze wajisikie huru, wajione kama wapo nyumbani, kwa sababu hii nchi ni yetu sote na mpira ni mchezo ambao unapendwa na wengi. Tunaamini kwamba kwa ubora wa maandalizi yetu na ukubwa wa shindano ni vitu vinavyofanana. Tunaamini mashindano yatakuwa mazuri na tunaamini katika upande wa kiuchezaji timu ambayo itakayokuwa imejiandaa tunaamini inaweza ikapata matokeo. Mungu akipenda.
Na siku iliyofuata kulifanyika draw ya mashindano ambayo ilihudhuriwa na timu shiriki pamoja na kikosi kazi kutoka makao makuu ya TFF wakiongozwa na mwenyekiti wa mashindano Ahmed Mgoi.
Kwa hiyo yote yanatokana kwa hiyo kwa vilabu kushiriki kwenye hatua ya mwanzo, tukaenda kwenye COVID, alafu tukarudi tena. Kwa kweli ilikuwa changamoto kubwa hiyo, labda niwapongeze kwa niaba ya TFF, nimpongeze vilabu vyote kwa hiyo commitment ambayo mmejitahidi sana kuionyesha, kwa sababu haikuwa kazi rahisi kwenda kwenye COVID na kurudi tena na kushiriki mashindano na kwa mafanikio.
Na ilipofika Julai 19, 2020 ndipo michuano ikaanza rasmi Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Cheza. Mwamuzi wa mtanange huu ni Sad Mrope kutokea Dar es Salaam akisaidiwa na Respicious Dismas kutokea Morogoro na Akbar Kambango wa Dar es Salaam. Mwamuzi nambari 4 ni Omar Bofu wa Dar es Salaam na Sudi Abdi kutokea Arusha. Jimmy Mushi akiwa ni media officer wa mtanange huu na Alex Maguo kwa upande wa Kibondo Young Stars yuko golini. Abubakari Tabasamu nambari 2, Patrick Zumba nambari 3. Upande wa pili kule onekana ni wa kurugenzi akiwa na jezi zao nyekundu umetepeta kule juu, cheza mpira mrefu.
Na kwa upande wa mashabiki na wadau wa soka mkoani humo, nao hawakubaki nyuma, walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa George Charles Kinyamlima, ni mwenyeji wa Kigoma hapa, lakini toka mashindano yameanza naona mashindano yako vizuri, wachezaji wanacheza kwa kujituma, marefari pia wanafanya kazi yao vizuri.
Kwa jina naitwa Wilfrey Moses. Mimi mashindano haya ya fainali za mabingwa wa mikoa kwangu naziona zimeandaliwa vizuri. Niwapongeze walioanzisha mashindano haya mpaka amefikia hatua hii.
Yaani sio yote, yani tunaomba tuwe na timu ya nani ligi kuu. Yaani Kigoma tutaona kama vile tuko Ulaya.
Kwa majina naitwa Karimu Hamisi Juma Ramadhani Kibera, natokea Kigoma, ni mzaliwa wa Kigoma, lakini pia tupo tunaungana na wenzetu kwenye michuano hii ya mabingwa wa mkoa.
Na kwa majina naitwa Ilatunga Philemon Mkesha, ni mshabiki wa mpira, naishi Kigoma. Kiukweli tunashuhudia mashindano haya yanayofanyika katika mkoa wa Kigoma, mashindano ya mabingwa wa mikoa. Binafsi mimi kama mimi nimeanza kufuatilia michezo hii toka ilivyoanza mpaka kufikia hatua hii. Tunawashukuru sana TFF kutuletea mashindano haya. Kiukweli tunaona burudani, tunaona timu zinacheza vizuri, na ukiangalia timu zinavyocheza, timu nyingi kweli zimejipanga kwa ajili ya ushindani. Tuwaombe tu TFF hata mwaka mwingine utakaokuwa unafuata, kama itakuwa na uwezekano, watuletee timu zingine ili tuendelee kuona burudani.
Panapo wengi hakika kuna mengi. Basi kulikuwa na vioja, mbwembwe na purukushani za kila namna.
Mechi ina balance kidogo. Hii ni Simiyu na timu pinzani inaingia kule ni Malagarasi. Hii ndio inategemea kuwa bingwa hii. Malagarasi, piga kelele.
Basi michuano ikaendelea na kufana vilivyo. Lakini wakati michuano ikiendelea, tukapata ugeni wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ndugu Wallace Karia, na katibu mkuu Kidao Wilfred, walioambatana na wajumbe wengine wa Excom.
Viongozi hao Rais Karia pamoja na Kidau Wilfred wakifuatilia kwa karibu sana mtanange hapa jukwaa kuu. Yuko pia James Mwagama, yupo huyo Said Swed.
Hatimaye siku ya fainali ikawadia, pilikapilika zikaendelea ili kuhakikisha fainali hizi zinakuwa za kipekee na za aina yake, na mambo yalikuwa kama hivi.
Tembee tembee pole pole, tusikimbie.
Wale kule sio nyinyi, endeleeni.
Sasa leo ulianzia huko au litakuja huko? Alipokuwa mbele huko palipovunjika ni wapi? Huko
Kigoma, ae Kigoma wea, reka dutigite.
mbili Kasim Songwe, lakini anakataa Raymond, na mchezo umemalizika dakika 90 bila bila. Kinachofuata ni nini? Kanuni inasema dakika 30 zinaongezwa. Hapana shaka inabidi mpira umemruka pale, anakwenda sasa Hamza Mlanda anafika pale, Hamza Mlanda ameingia na amefunga goli pale Hamza Mlanda.
Basi mshindi akapatikana na zoezi la ugawaji wa zawadi likaendelea.
Kigoma, ae Kigoma wea, reka dutigite. Tunayo furaha kuwa wazao wa Kigoma. Reka dutigite, wisha mineke. Tunayo furaha kuwa wazao wa Kigoma. Reka dutigite,
KK KK Town, Kasulu ndio baba likozaliwa, ojapo niko down na upenda mkoa wangu KK Kigoma, kama vipaji tumejaliwa, Kaseja na Lunya, fahari mkoa wangu. Amawese ivilibwani vikulaba ukalumba, oh, Kigoma mkoa wangu ndo fahari yangu.
Na katibu mkuu wa TFF Kidao Wilfred akawa na haya ya kusema.
Ya kwanza niseme kikubwa, kwanza niwapongeze timu ya Korosho ya Tunduru. Lakini kikubwa nachoweza kuzungumzia ni kwamba tumeona moja ya fainali bora kabisa ambayo imechezwa kwa dakika 120 na fainali ambayo unaweza kuzingatia kwamba ni timu zote ambazo zimetoka kwenye wilaya kwa maana ya kurugenzi ambao wametoka huko Bariadi pamoja na hawa Korosho waliotoka Tunduru. Lakini kwa maana ya kiwango chenyewe unaona kwamba kuna vijana hata ukiweka kwenye timu za ligi kuu bado wanaweza akacheza. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwamba ni kweli mpira wa Tanzania sasa unaanza kupiga hatua. Kama inaweza ikafikia ukaangalia mechi ya ligi daraja la tatu ikacheza dakika 120 na bado ikawa ina msisimuko mkubwa kama tunaona leo, hilo ni jambo kubwa sana.
Wadau na familia ya mpira, sasa kauli yenu kama shirikisho, tunahitimisha kombe na zawadi mbalimbali zitatoka, waendelee kutegemea nini kutoka kwenu hasa kupitia mashindano ambayo yamemalizika hivi leo?
Ya kwanza kikubwa tunaendelea kuimarisha mashindano ya madaraja ya chini ambayo kwa miaka michache iliyopita yalikuwa ni kama vile yameanza kupoteza ubora. Unaweza kuona sasa tunaanza kuwa na madaraja ya chini ambayo yana msisimuko mkubwa. Baada ya kuwa na ligi kuu, ligi daraja la kwanza na kuimarisha ligi daraja la pili, tumeanza vile vile kuimarisha ligi daraja la tatu. Lakini kikubwa nipende kuambia tu kwamba tunakwenda sasa hadi daraja la nne, kwamba tuanze kurudisha msisimuko ambao ulikuwepo wakati huo, wakati ligi za wilaya kwa maana daraja la nne zilikuwa zinachezwa kwa msisimuko mkubwa. Tunaamini huko ndio kwenye mpira wenyewe kwamba tukiwekeza vya kutosha kwenye program za vijana, maana yake tutaanza kupata timu za daraja la nne na daraja la tatu, na maana yake hiyo ndio matokeo ya kuweza kuwa na timu bora kwenye madaraja ambayo ni elite football. Kwa hiyo niopende kuambia tu kwamba wadau wa mpira wa miguu kwa pamoja tushirikiane na mdau mkuu kwa maana serikali, viongozi wa serikali kama walivyofanya hapa viongozi wa mkoa wa Kigoma ambao walishirikiana na sisi na kutuwezesha kuwa na mashindano ambayo yamemalizika kwa ubora ulio juu na ambayo yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Basi naamini kwamba viongozi wote wakiiga mfano wa viongozi wa serikali ya mkoa wa Kigoma ambao wameonyesha kwenye mashindano haya, basi naamini tutakuwa na ligi bora za madaraja ya chini tukianzia na ligi za daraja la nne ngazi za wilaya za nchi nzima.
Nikushukuru sana katibu.
Asante sana na washukuru sana.
Shukrani za dhati ziwaendee viongozi wa serikali ya mkoa wa Kigoma kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia, kuanzia ulinzi wa polisi na huduma nyingine muhimu. Lakini pia tunawashukuru Red Cross kwa huduma zote walizozitoa toka mwanzo wa michuano hadi mwisho. Hata hivyo, tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tutawasahau wananchi wa mkoa wa Kigoma. Hakika mlitupokea vizuri na kukaa nasi kwa upendo mkubwa. Na mwisho kabisa, tunaushukuru uongozi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania unaoongozwa na Rais Karia na Katibu Mkuu Kidao kwa kuandaa na kuratibu michuano hii. Hakika mnafanya kazi kubwa katika kuhakikisha soka letu la Tanzania linazidi kukua na kusonga mbele. Asanteni sana na tukutane tena msimu ujao.
Shukrani